Dhamira ya miradi hii ni kwenda kuboresha maisha ya wananchi, na wananchi wengine si wengine ni nyie wananchi wa jiji la Mbeya. Mheshimiwa Rais amewafikiria, mbunge wa jimbo hili amewafikiria, na spika wetu amewafikiria, tukasema tulete miradi hii. Hongereni sana wana Mbeya. Miradi inakwenda kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Miradi hii inakwenda kuboresha masoko, kujenga masoko mapya na kuboresha masoko ya zamani. Miradi hii inakwenda kuimarisha utunzaji wa mazingira katika maeneo ya majiji, maeneo ya manispaa na maeneo ya miji. Mikataba itakayosainiwa leo ni sehemu ya mradi ya uboreshaji wa majiji, manispaa na miji ujulikanao kama TACTIC. Nimekwisha sema hapo awali, fedha hizi nyingi ni jitihada za rais wetu Dr. Samia ambaye amedhamiria kuwakomboa Watanzania. Hakuwepo kiongozi mwingine isipokuwa yeye Dr. Tulia, ambaye amewafikiria Watanzania kwenye majiji, amewafikiria Watanzania kwenye miji, na leo tunakwenda kutekeleza miradi hii kwa pamoja. Hongereni sana wana Mbeya. Tunakwenda kutekeleza kutia saini uboreshaji au ujenzi wa soko kuu, soko la Matola. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Tulia? Mradi huu utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 30.12. Bilioni 30.12. Matarajio yetu mradi huu utakwenda kuboresha na kuleta mabadiliko chanya kwa wananchi wa jiji la Mbeya. Hivyo nichukue fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo kwa halmashauri zote nchini ambazo zinasimamia miradi hii. Ninaelekeza halmashauri zenye miradi yenye kujiendesha kama masoko na vituo vya mabasi zihakikishe kuwa miradi hiyo inajiendesha na kuziongezea mapato halmashauri kote nchini ambako miradi hii inapita. Lakini pili, TARURA kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri wasimamie kikamilifu utekelezaji wa miradi hii kwa kutumia rasilimali watu na vifaa vilivyopo ili ikamilike kwa wakati. Na hili namtaka kila mmoja wenu kuhakikisha kwamba miradi hii inapoanza tunasimamia kwa pamoja ili iweze kukamilika kwa wakati na wananchi wetu waweze kuitumia na kunufaika na serikali yao, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mkandarasi uhakikishe miradi hii inajengwa kwa ubora na viwango vilivyopangwa na zaidi kuzingatia muda uliopangwa. Lakini pia niendelee, kwa kuwa Mheshimiwa Spika umesikia hapa, umeomba we mwenyewe barabara kadhaa na mtendaji wa TARURA amesema hapo leo, pamoja na kusaini mikataba ya miradi hii yenye thamani ya zaidi ya bilioni 30. Mheshimiwa Spika, tulipokuwa bungeni uliniambia kwamba maeneo mengi, barabara nyingi za jiji la Mbeya zimeharibika na mafuriko. Lakini Mheshimiwa Spika, uliniambia barabara nyingi zina vumbi kali baada ya mafuriko. Nilikuthibitishia wakati ule tulikuwa tumetenga karibu milioni 100 hivi. Nikawaambia watendaji watafute fedha kwa sababu barabara hizi zimeharibika na mafuriko. Na spika wetu amesema barabara hazipitiki. Nikawaambia watendaji tafuteni fedha ili tuhakikishe barabara hizo zilizoharibika na mafuriko tunazijenga mara moja. Leo niwathibitishie mbele yenu hapa, tutasaini mikataba ya ujenzi wa barabara ambazo Mheshimiwa Spika umeziomba wewe mwenyewe kwa niaba ya wananchi wa Mbeya. Mambo haya hayafanyiki kila mahala, na wana Mbeya hili liwaingie kichwani. Mambo haya hayafanyiki kila mahala. Haiwezekani leo uombe kesho upate, kwa sababu mkate huu ni mkubwa na kila mmoja anataka mkate huo huo. Ukiugawagawa hautoshi. Si nimeeleweka vizuri? Yanafanyika haya kwa sababu Mbeya Mna mbunge, Mbeya mna spika, Mbeya mna mjumbe wa kamati kuu